Aje.
Yanaenda. Karibu.
Asante sana bwana.
Ehe, niambie.
Safi. Nasikia mdogo wangu.
Mhm.
Mimi bwana hapa ni mgeni.
Mhm.
Mimi ni mgeni nimetoka huko mtaa wa kati huko. Lakini sasa kitu kilichonileta hapa ni kitu kimoja.
Mhm.
Natafuta vyumba vya kupangisha. Yaani nikipata single au hata double. Mimi vyote na chochote kile ambacho kinachopatikana mimi nipo hivyo na nakitaka.
Mhm.
Kwa maana kwa nilipotoka kote nimekosa. Sasa huu ndo mtaa mwisho nimekuja hapa.
Mhm. Kwa shida chumba.
Shida chumba mdogo wangu. Kwa hiyo mimi bwana, shida yangu kubwa ile hapa mimi ni chumba. Maana huko nilipotoka kote huko nimekosa.
Mmoja hapo anakaa hapo kati hapo anaitwa Mzee Msomali hapo.
Mzee Msomali.
Kwa hiyo hapo ndo huwa anapangisha chumba hapo, yani vyumba hapo vipo. Hapo vya kutosha.
Vya kutosha au sio?
Kwa hiyo kama unahitaji chumba hapo nenda.
Ni wakili.
Yaani unapita hii hapa nyuma. Anapangisha chumba hapo.
Ah, oh.
Kwa hiyo ukienda hapo uhakika.
Hapo kati hapo.
Hapo kati unapita hii nyumba nyeupe hii hapo, unapita kwa hivi kushoto. Utafika kuna nyumba kubwa nzuri. Mpakwa rangi ndio hiyo.
Ah. Basi poa. Ngoja mimi basi. Ah, au sio?
Safi. Poa.
Ah, poa basi.
Karibu tena.
Poa, nashukuru sana bwana.
Poa, haina noma.
Nitakucheki mwanangu. Sasa hivi kuna mshikaji nimekutana naye hapa mwanangu sana. Poa poa.
Vipi mwanangu?
Wewe wapi?
Yaani ingia zangu kati hapo. Kama bahati nzuri tu tumekutana hapa.
Kabisa. Kabisa mwanangu, vipi?
Ah, mwanangu kwa mtaa mwanangu umehamia lini mwanangu?
Mwanangu, huu mtaani na kama wiki ya pili sasa. Nipo kwa mzee fulani anaitwa Mzee Somali, sio mjua hapa?
Ah, mimi sinakujua mimi mwanangu. Ndio kitaa changu mimi.
Sasa pale nipo sasa nina kama wiki ya pili, lakini bwana huu mtaa mwanangu unanipa changamoto moja.
Kitu gani tena?
Yaani nimehamia lakini huu mtaa na mambo ya uswahilini sana, na nilitegemea kwamba mtaa utakuwa sawa. Lakini nilipotoka kule mwenyewe unapajua kule. Changanyikeni sana. Kama unavyosema mtaa ni kuchanganyikeni sana. Kwa hiyo nikasemaje, bora ni move kutoka kule kuja huku.
Kweli. Mhm. Mm.
Lakini huku sasa nilipokuja ndio kuna changamoto zaidi mshikaji wangu.
Changamoto gani kwanza hiyo?
Kama unavyojua mwanangu, kwa nilipotoka kule ndio kitu kingine. Kwa hiyo nilitegemea kama nikija katika mtaa huu mambo yatakuwa sawa, lakini huku ndio mambo yamezidi kunoga, shida tupu mshikaji wangu.
Wewe mwanangu unachekesha sana. Ah, changamoto gani sasa yaani mtaa huo mtaa umehamia huo?
Yaani huu mtaa niliohamia ile wiki ya kwanza ile.
Mm. Wiki ya kwanza tu.
Wiki ya kwanza nipo mimi na shemeji yako. Kwa Mida unamjua yule?
Ah, mimi sija kumjua mimi yule.
Sasa kuna siku Hamida mimi nilimpigia ili aje akakaa mgeto.
Mhm.
Lakini siku hiyo Hamida akasemaje, bwana Melody mimi nalala. Nikamwambia sasa haina shida, hapa ni nyumbani. Lala. Unajua tena toto zuri lile wangu lile.
Mtu mzee yaani lazima
Lazima mazingira yakae vizuri.
mambo mengi. Kweli.
Kaingia kwa mimi na nikamwambia basi lala. Sasa tumepiga mishale fulani hivi mwanangu, na eti kidogo, sio eti sana, sio eti kali sana, sio eti ya kawaida.
Kawaida. Kama saa 6 hivi, saa 7 hivi.
Nipo zangu na shemeji yako tunakula maisha. Ghafla kuna mtu alikuja dirishani, sasa sijajua.
Dirishani? Sasa dirishani hapo.
Mimi naelewa basi mwanangu mwenyewe si mgeni katika mtaa. Mwenyewe mgeni sasa. Kitu ambacho kilichonishangaza yule bwana, mimi natoka nje sijamkuta. Sasa sijajua alikuwa na nia nzuri au alikuwa anakula chabo tu kama watu wa Uswahilini.
Wewe mwanangu. Yaani mawenge yako mwanangu. Uwachi kwa nini mwanangu? Kwa nini uwachi?
Na wewe vipi? Mimi nipo serious mimi mzee wangu na nakwambia.
Sio serious babu. Wewe mawenge usingizi umechoka, una usingizi wako, unahisi kuna mtu nje eti anakuchungulia.
Ah, wewe mwanangu ndo Wale bwana utajua mwenyewe bwana. Mimi nakusimulia serious mwanangu, nisaidie katika mtaa wako unaweza kunikataa.
Sasa wanangu, ukwenda wewe punguza mawenge. Yaani ishi mawenge kijana wanangu, wewe mawenge. Yaani mawenge, yaani punguza mawenge.
Chapombe, karibu mwanangu, wewe unanikataa.
Eh.
Na nakusimulia unaweza kunicheka na kuchukua vitu ni simple.
Mawenge wanangu, punguza mawenge.
Haina noma, tuonana.
Halo rafiki yangu.
Eh.
Rafiki yangu.
Mhm.
Sasa hapo kuna mteja nataka nimlete.
Mhm.
Sasa utakuwepo.
Mimi ndo kilingeni hapa, wewe mlete tumpige.
Yaani usiniangushe, usinizunguke.
Sasa sikiliza. Sawa, mwambieje? Mwambie ni wale wasanii wakubwa wote wale. Mimi ndo nimewashughulikia kama Gigy Money, Amber Lulu, Vanessa Mdee. Umeona sasa Vanessa Mdee wewe mwambie hadi Vanessa mimi shughuli nimemfanya mimi mpaka leo kampeka Rotimi, Rotimi aongee chochote. Yaani mimi ndo kiboko. Umeona? Wakina Gigy Money wale wote wale akina Amber Lulu wote wanajisifia sifia nini? Dula Makabila hapo ndo kila siku akanyagi. Umeona? Ukimwambia hivyo tu lazima ingie. Sawa? Hapa mjini hapa tunafanya mambo na kwa mambo. Wewe mlete tu wewe, hilo jibu alileta tulipige, sawa ng'ombe tunakamua maziwa tu.
Sawa.
Sawa, haina shida, mlete tu.
Sawa.
Kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu kayo. Tabu kayo. Kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye tabu kayo, kafundi yeye. Haya, geukeni. Mkae kumnyumba. Teremkae kumnyumba. Teremkae kumnyumba. Teremkae kumnyumba. Teremkae kumnyumba.
Mganga, nimemleta ndugu yangu ana matatizo, naomba umsaidie.
Shida yako mimi naijua, na hapa umefika. Nitatatua matatizo yako yote. Shida yako naijua na itatatuliwa katika kilinge hiki cha waukae waukae. Shida yako unataka umtawale mume wako. Wakulu teleukae, teleukae wakulu, teleukae, teleukae wakulu, wakulu teleukae, teleukae wakulu, teleukae wakulu, teleukae, teleukae, kae, kae wakulu, teleukae.
Tereuka wakulu, tereuka. Shika hii dawa. Shika hii dawa. Hii ni kiboko. Kiboko ya wakulu wakulugwa. Watakusaidia matatizo yako.